Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani sakata la mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga kuahirishwa ni sakata ambalo kwa sasa linaonekana kama limepoa, lakini kuna baadhi ya watu wanajaribu kuliibua upya kwa kujadili kipi ambacho kilifanyika na ni kipi ambacho kinaendelea na ni kipi ambacho timu ilibidi ifanye na ni kipi ambacho kinabidi kuwa. Nitaomba nikujuze yale yote ambayo yanazidi kujiri katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mechi ya dabi kuhairishwa. Nadhani tulishuhudia mechi ya dabi iliahirishwa kwa sababu ya timu ya Yanga Sports Club kugomea kucheza mchezo ule, ni kwa sababu ya uvunjifu wa kanuni, lakini pia sheria na taratibu zilizowekwa na TFF. Kwa nini zimevunjwa? So na Yanga Sports Club wakaamua kugomea ile mechi. Nadhani jambo hilo ndio limepelekea kwa asilimia kubwa mechi ile kuahirishwa, tukiachana na sababu ambazo hadi hivi sasa hazijajulikana kwa nini mechi ile ilisogezwa kutoka saa 11 kwenda majira ya saa 1 hadi kupelekea mechi ile kuvurugika na kadhia zote ambazo zimeweza kuhappen mara baada ya hasara kubwa za baadhi ya mashabiki ambao wamesafiri mikoani kwenda Dar es Salaam kucheki hiyo mechi, tukiachana na kwamba zile gharama za kununua tiketi, yani vile viingilio vya kuingia uwanjani, mashabiki watarudishiwa au watatazama bure mchezo ambao umepangwa utarudiwa tena. Lakini tukiangalia gharama za wao kwenda magesti, labda kulala, kupumzika kwa zile siku ambazo wamesafiri kutoka mikoani, gharama hizo hawatarudishiwa. So imekuwa ni hasara kubwa, lakini sababu muhimu bado hazitajwi kwa nini muda ulisogezwa kutoka saa 11 hadi mida ya saa 1, jambo ambalo liliweza kutoa taharuki Tanzania nzima kwa wote ambao walikuwa wanafuatilia ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba lakini pia na Yanga. Miongoni mwa wachambuzi wa habari za michezo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo anafahamika kwa jina la Oscar JR kutokea ETV na E Digital. Yeye akaamua aandike kitu cha aina fulani ambacho nitaomba tukizungumze kwa kina, alafu tuangalie je, kweli yuko sahihi au kakosea na Yanga wamefeli wapi, kwa sababu jambo hili ambalo ameliandika linahusiana na klabu ya Yanga. Anasema hivi: itabidi Yanga waje watuambie ni kanuni ipi wametumia kukubali kucheza tena na Simba. Kwamba itabidi Yanga waje watuambie ni kanuni ipi wameitumia kukubali kucheza tena na Simba. Nikukumbushe kwamba Yanga Sports Club waliugomea ule mchezo ni kwa sababu waliona kuna uvunjifu wa kanuni, sheria na utaratibu ambao umewekwa na TFF, kwamba kama mechi inaahirishwa au mechi inasogezwa mbele muda ni masaa 24 kabla, inabidi umetoa taarifa kwa timu zote mbili. Tena taarifa zitoke za aina mbili, sio taarifa tu kwa kumpigia mtu simu, na maandishi yanabidi yahusike. Lakini tukashuhudia mchezo ule masaa mawili au matatu kabla ndipo taarifa inatolewa kwamba mchezo ule umesogezwa kutoka saa 11 kwenda hadi mida ya saa 1, jambo ambalo lilizua taharuki katika mitandao ya kijamii. Lakini tumeona wizara ambao wao ndio walitoa tamko, tamko hilo likaenda TFF na TFF wakatangaza kuhusu mchezo kusogezwa mbele, na TFF bado hawakutoa sababu za kwa nini wizara iliwaambia kwamba mchezo usogezwe mbele, na wizara ikaja na majibu kuelezea mambo machache machache ambayo bado hayakulenga sababu kuu ya muda kusogezwa mbele hadi kupelekea dabi kuhairishwa. So hata wizara yenyewe ikaamua isuluhishe mgogoro kwa kuwaita bodi ya ligi, lakini pia na TFF, lakini pia na viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga wakajadili kuhusu jambo hilo. Mwisho wa siku mwafaka wake ikawa kwamba mashabiki watarudishiwa tiketi mpya ili mchezo ukipangwa tena basi mashabiki wasiweze kulipia tiketi nyingine wale ambao walikuwa tayari washalipia. Lakini pia wakasuluhisha na baadhi ya migogoro, lakini pia wakagundua na mambo mengi kwamba kuna sintofahamu kati ya TFF lakini pia na Yanga. Nadhani ni mambo ambayo tayari tushakujuza kupitia Bongo One Media kwamba kuna sintofahamu kati ya TFF na Yanga. So na wizara wakaahidi kwamba wanataka kusuluhisha mambo haya ili mambo yote yaweze kwenda sawa. Lakini kuna mtu anajiuliza, Yanga Sports Club ni watu ambao hadi hivi sasa wanasimangwa katika mitandao kwamba wao ni wazee wa kanuni, so wanafanya kila jambo kutimiza kanuni, japo wengine wanadai hizo ni hasira za kuonewa sana na TFF. So na wao wakaona TFF wameamua kuvunja kanuni, ngoja na sisi tuzingatie kanuni. Lakini kuna mtu anauliza, je, Yanga wametumia kanuni gani kukubali kurudiana kucheza na Simba? So kwa sababu muda wowote kuanzia sasa itatangazwa ni tarehe gani Simba na Yanga watarudiana. Lakini watu wanajiuliza na mashabiki, Yanga walisimamia kanuni hadi mchezo kuahirishwa bila ya kujali mashabiki wa kwao, mashabiki wengine na wote waliokuwa wanafuatilia dabi ile jinsi gani waliingia hasara mara baada ya Yanga kugoma kucheza saa 1. Je, mechi ya marudiano Yanga wanakwenda kucheza kwa kanuni ipi? Ndo kama nilivyokusomea caption ya Oscar JR kwamba itabidi Yanga waje watuambie ni kanuni ipi wametumia kukubali kucheza tena na Simba. Ni jambo ambalo linazidi kuzua mijadala katika mitandao ya kijamii, na wengine wanadai kwamba Yanga Sports Club inabidi itoke hadharani itoe tamko juu ya jambo lile. Tuliona baada ya muda Simba, mara baada ya mechi kuahirishwa, Simba walikuja na waraka wenye kurasa 2 na bado pia wakishutumu Yanga kwamba Yanga ni wasaliti wa serikali, Yanga hawakufuata agizo na tamko kutoka TFF lakini pia na wizara husika ya habari, sanaa na michezo. So wakasema Yanga iadhibiwe kwanza. Simba wakadai wanahitaji point 3, Simba wakadai wao wanahitaji magoli mawili, walidai magoli mawili japo sheria inasema kwamba kama kuna timu imegoma kuingia uwanjani au imeugomea mchezo kwa aina yeyote na sababu ambazo sio muhimu wala ni sababu ambazo ziko nje ya kanuni na sheria, basi timu ile inabidi timu nyingine inufaike kwa kupewa magoli 3 lakini pia na point 3. Lakini Simba wao katika barua yao walikuwa wanadai kwamba wanahitaji magoli 2 lakini pia na point 3 kwa sababu wao walitimiza tamko. Sasa hapo ndo maana kuna vitu viwili vinakinzana. Simba wao walitimiza tamko, lakini Yanga wao walitimiza kanuni. So ukiangalia ni kipi ambacho kina nguvu kati ya tamko, busara lakini pia na kanuni. Lakini mwisho wa siku tukija kwenye hukumu moja kwa moja tunaangalia aliyetimiza kanuni ndio yuko sahihi, kwa sababu kanuni na sheria ndio utaratibu ambao unazingatiwa kuliko busara lakini pia na tamko. Tamko sawa linaweza likawa na nguvu kulingana na nani ambaye ametamka, lakini kama na tamko lenyewe linavunja kanuni, basi lazima tufate kanuni inavyosema. So Yanga walitimiza kanuni, Simba wao wakafuata tamko. Lakini ukiangalia mara baada ya mechi kuahirishwa, Simba walikuja na kurasa 2 kabisa wakielezea jambo hilo, huku wakishtumu Yanga kwamba Yanga ni wasaliti na wakataka hizo pointi na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hadi hivi sasa mara baada ya ile barua ambayo Yanga Sports Club waliandika kupitia mitandao ya kijamii wakizungumzia swala hilo la mechi, hadi hivi sasa Yanga Sports Club hawajatoka tena hadharani kuzungumzia swala hilo la kwa nini wameamua tena kuirudia mechi na kwa nini wanairudia. Je, wanairudia kwa kigezo kipi? Yanga nao wamekubali kwamba watairudia mechi wacheze tena na watani zao wa jadi Simba pale ambapo TFF na bodi ya ligi watapanga siku. Lakini mashabiki baadhi wanauliza, je, Yanga wanakwenda kucheza ile mechi wamezingatia kanuni au wamezingatia tamko? Na kama watazingatia tamko, kwa nini mwanzoni waliahirisha ile mechi, waligomea ile mechi kwa sababu ya kuzingatia kanuni? Ni jambo ambalo bado linazidi kuzua mgumzo katika mitandao ya kijamii. Nitaomba nikusomee barua ya mwanzo ambayo tangia barua ile hawajaandika barua nyingine. Na barua ya mwanzo ilikuwa inasomekana hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club yaliyotolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Mabadiliko haya ni kinyume cha kanuni ya 15 ibara ya 10 ya ligi kuu inayohusu taratibu za mchezo ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda kuanzia kwa mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau masaa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko haya, hivyo Yanga inapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali saa 11 jioni, na uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe pekee kupinga jambo lile, lakini pia na kusema kwamba wao wanapeleka timu mida ya saa 11. Lakini jambo ambalo hadi hivi sasa halijajulikana, je, wanakwenda kucheza mechi hiyo ya kurudiana na Simba kwa kuzingatia tamko au kwa kuzingatia kanuni? So mashabiki wanahitaji tamko ili wajue Yanga wanaenda kurudia ile mechi kwa kuzingatia jambo lipi kati ya kanuni au tamko. Je, wewe unalipi na unazungumzaje kuhusiana na jambo hili? Share maoni yako kwenye comment ya comment section. See you next. Bye bye.